Moyoni. Fikiria kweli, jaza zile x plus 2 and whatever, lakini kwenye moyo wako ilijae neno, aje huyu Yesu. Ndio maana Daudi kwenye Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka nini? Neno lako. Lile ndio litakalo kuguide, ndio litakalo kupa kujua kwamba no, I must not do this, kwa sababu nina neno la Mungu. Mimi ni balozi wa Bwana Yesu. Jamani, nimekaa Uingereza miaka miwili. Miaka miwili. Watu wengine wakifika kule sana, mwingine akifika Dar es Salaam tu hapa anabadilika. Kule kuna kuvaa suruali, maana kuna winter, kuna nini, kasema no, hapana. Kwa hiyo unakuta kuna mtu mwingine unaweza kubadilishwa na mazingira, inategemea huyo Yesu umemshiba kiasi gani ndani ya moyo wako. Nimekwenda Japani, nimeenda Afrika Kusini, nimekwenda Malaysia kama mkurugenzi, nilitumwa Malaysia. Kwa hiyo ninachokueleza sikuelezi nadharia. Ukiamua kweli kumpenda Yesu, ule uzao wake unakaa ndani mwako.
Amen.
Utakufanya wewe usiwe na wokovu wa kinyonga.
Amen.
Utakufanya wewe uweze kuchuja. Utasema because I'm a beautiful girl or handsome boy. Mungu atakuletea kina Yusufu waliokuwa ma handsome kuliko wewe, lakini walibeba neno la Mungu. Walilibeba neno la Mungu. Kina Danieli. Ndipo Mungu akaboresha, kwa sababu tujue kwamba mpaka nilivyosema nakupa, hebu tusome Danieli hiyo hiyo 1:10-27, nitamaliza hivi karibuni, samahani. Nimesema jinsi anavyoboresha huo ufahamu. Danieli 1, hebu mmoja asome 17.
Maandiko anasema
Sura ya kwanza, mstari wa 17.
basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.